Bwana Yeza, kokote ambako unanitazama, tuko kwenye uzinduzi wa duka la ndugu yetu Rich Mitindo na bwana harusi ndo ametoka kufanya yake. Bwana, naona umekutoka Tare?
Tukutane tarehe 20. Tukutane tarehe 20. Tarehe 20.
Huyo ni bwana harusi Aristotle, lakini pia kuna watu kibao ambao wameweza kujoin siku ya leo. Mastani wengi sana kipande hiki hapa. Namuona Kusah, namuona Anti, namuona Wema. Yani watu ni wengi sana kipande hiki hapa ambacho leo siku ni siku ambayo Rich Mitindo mzazi mwenzake Wolper ameweza kufungua duka, lakini mastani wengi. Sijui nianze na nani? Ngoja nianze na Kusah. Kusah yuko na ndugu yake hapa Romi 3D wanateta.
Wauni.
Bwana, mambo vipi?
Eh bwana safi.
Kama kaa.
Bless.
Naona mambo yanakwenda.
Mungu ni mwema sana.
Una lipi la kuzungumza siku ya leo, kwa sababu Rich ameweza kufanya kitu kikubwa sana katika maisha yake?
Kwanza Rich ni mshikaji wangu, lakini pia tuko kwenye familia moja, si unaelewa? Kwa hiyo mimi najifunza vingi kupitia yeye na namshukuru Mwenyezi Mungu pia kuwepo na kijana kama huyu mpambanaji, kwa sababu kuna vijana wengi wako nyuma na wanamwangalia Rich. Kwa hiyo I think wanajifunza kikubwa na namwombea mafanikio zaidi, na niseme tunampenda sana ndugu yangu. Yeah, sure.
Ni kijana mwenzenu, je, ni kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwake?
Vingi, ni mpambanaji, hakati tamaa, anaamini kwenye kitu ambacho anacho, kwa sababu Rich mimi namjua akiwa mambo yake ya fashion na nguo na nini, kuanzia hata sijamuona akiwa na Wolper mpaka leo anapambana na anaendelea na kazi yake. Kwa hiyo unajifunza kwamba kila kitu kinawezekana. Yeah.
Kuna watu sana wanazungumza kuhusiana na penzi lako. Kuna wengine wanasema kwamba anti amekuzidi umri na vitu kama hizo. Una lipi la kuzungumza?
Mimi na penzi langu alihusiki kwenye duka la Rich.
Mbona kama unanikataa Uncle K?
Kuja hapa tumekuja kumsupport Rich. Sasa ni support na mapenzi yangu tena. Tumsupport Rich, anafanya kitu kizuri, tunajifunza kupitia yeye, tujifunze hili.
Sawa.
Yeah.
I wish inafanya vizuri sana, imeweza kufikisha 1 million 0.1.
Point one.
Una lipi la kuzungumza?
Mimi niseme tu kwamba nawashukuru wao, lakini kingine pia ni muda. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huu ni wakati wake pia. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba unamuimbia sana Mama Kuki, unashindwa kufanya muziki wa biashara. Una comment gani juu ya hilo?
Kama wewe unavyoona, I Wish ni nyimbo ya watu wote, ya Watanzania wote, wanaipenda watu wote. Sema tu muziki ni target. Kwa mimi naambia tu hicho. Yeah.
Nay wa Mitego ni mtu ambaye aliweza kutoa comment kuhusiana na muziki wako. Una lipi la kumwambia siku ya leo Nay?
Mimi niseme tu namheshimu sana Nay, namkubali kama kakaangu, ila yeye anafanya hip hop, mimi nafanya muziki wa mapenzi. Kwa hiyo mapenzi pia kwenye muziki wangu, lakini pia mapenzi ashauri mtu yoyote, na kama yeye anajua mimi nina kipaji angenitafuta kuanzia muda na kunishauri. Alafu wanaume washauriani vile, lakini kisa kikubwa ni kwamba nilipitiza muda, anitafuta manager yake Nay before. Alikuwa anataka collab na nini msanii wake Nay, ila mimi sikujibu zile message kwa wakati, na baadaye nilimplease na kumuelekeza kwamba nilikuwa busy kwa hili na hili. Hasa Nay akushtua, akaona kile kwamba sijui ni vipi yako, na akaandike vile kwenye Instagram kwa ajili ya kunikomoa. Kwa hiyo mimi nasema tu tuendelee kujifunza kukaa kimya, sisi ni wanaume. Maisha haya ndugu yangu, unajua? Yeah, sure.
Leo tuko kwenye uzinduzi wa duka la Rich ambalo ni duka la suti. Kwako wewe ni msanii, je, tutarajie labda naye Kusah labda kuja na kitu chake kama hiki au tofauti na hiki?
Inshallah hakiwezi kuwa muda kama hiki, lakini watarajie vya kwangu vingi kutokana na idea yangu pia, kwa sababu hii ni fani ya Rich. Yeah, kwa hiyo vya kwangu pia vitakuja na ataviona, ni support tu. Yeah.
Bwana, thank you for your time.
Thank you so much my brother.
Bwana, ukiachana na